Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Heri na baraka kwa sherehe za Pentekoste. Ninayo furaha kubwa kuwa na ninyi katika adhimisho hili la misa takatifu hapa parokia ya Mama Bikira wa Mlima Karmeli Bunju, na kwa namna ya pekee kuzindua rasmi tengeneza jimbo. Najua kwamba ninyi na mimi ni wazao wa Dar es Salaam, sio jamani? Hawa wazao wa Dar es Salaam tumepelekwa Bagamoyo. Ndio maana asubuhi nilikuwa nawakosoa wengine bado yani wana kausingizi bado wanaotaota kama wako ndani. Kumbe tuko Bagamoyo. Na hili jimbo la Bagamoyo ni jimbo jipya. Kuna wengine wanaongea Kiswahili wanasemaje? Kipya. Lakini kipya hiki lazima kukitegemeza kwa namna pekee. La sivyo kinachakaa kesho. Na kila mtu atacheka anasema hiki kimezidi jana. Mbona kimezeeka hiki? Na tabiri mbalimbali za watu wanasema jimbo hili jipya tunalitabiria, wanaongea kwa Kiingereza the second giant, wakimaanisha
Hallelujah.
kwamba giant wa kwanza ni jimbo kuu la Dar es Salaam na giant wa pili atakuwa Bagamoyo mtoto wake. Jimbo kuu la Dar es Salaam limeshaonyesha kweli ni giant. Giant la kwanza. Sisi bado hatujaonyesha. Kwa hiyo sasa leo tuonyeshe. Kwa ujio wa Roho Mtakatifu katika sherehe ya Pentekoste, najua tutaonyesha na tutaweza. Wafadhili hawapo siku hizi kule Ulaya. Najua wafadhili walitudekeza tukadeka, wakatuletea na mitumba ile tuliyokuwa tunaambiwa kafa Ulaya, wakatuonyesha na filamu zile ilikuwa za filamu sinema, tukaonyesha wewe, tukajisahau, tukafikiri kwamba ile kitu inabidi kitoke huko. Sasa sasa hizi makanisa yanafungwa kule, hakuna mtu atakaye kusaidia kujenga kanisa, atakaye kusaidia kwamba nataka niendeleze jimbo, hakuna. Kwa nani atakayeendeleza jimbo? Ni sisi wenyewe. Sawa jamani? Kwa sadaka zetu za upendo. Sadaka inauma, inatoka moyoni, si kwa sababu sisi ni matajiri, ili kwa sababu ya upendo wa kanisa letu. Ndio maana tunajitoa, kile tulicho nacho tunakitoa, tunachangia tulicho nacho, mali yetu yote tulio nayo, tunachangia upendo wetu tulionao, ushirikiano wetu, umoja wetu. Na haya yote yanamfunua Roho Mtakatifu kati yetu anayeishi na sisi. Kwa tunamshukuru sana Mungu. Hata mimi mwenyewe bila shaka nimefunuliwa. Kwa nini nije Bunju? Katika miaka niliyokaa jimbo kuu la Dar es Salaam, kila mara nilikuwa nasema sasa, mwaka huu nani ataongoza? Ni St. Joseph au ni St. Peter's? Sasa mwaka huu wa kwanza huu niko Bagamoyo, nani ataongoza? Ni Bunju. Na ndio maana wakati mwingine unaota asubuhi, unaota unaamka, unafikiri huko ni katika ukweli. Bunju wametoa milioni 400. Unashangilia kwenye usingizi, unaamka bado kumbe.
Ina maana yake. Nimekuja hapa kwenu parokia ya Mama Bikira Maria wa Mlima Karmeli Bunju, ina makusudi yake. Siku ya Pentekoste, siku ambayo tunaadhimisha kuzaliwa kanisa, tunaadhimisha vile vile siku ya mwisho katika kipindi cha Pasaka, ili tuanze kipindi cha kawaida. Niko Bunju na vile vile niko Bunju hapa baada ya kumaliza mwezi mmoja tangu tumesimikwa pale Bagamoyo. Kwa na makusudi yake. Nikiwaangalia wanabunju wanatia matumaini. Nikiangalia macho yao, nyuso zao, afya zao, ni mahujaji wa matumaini. Na hawa mahujaji wa matumaini ni wamisionari wa matumaini. Kwa hiyo nina imani na matumaini makubwa kwenu. Najua hapo mwezi wa 11 itakapofika, najua kwamba kitu kikubwa kitatokea Bunju. Jimbo letu ni jipya, nyumba ninayokaa ni mpya, haijaisha mpaka leo. Nguo natundika, naweka wakati kwenye kiti kwa sababu kuna pa kuweka. Makabati bado. Wakati fulani hakuna maji, wakati fulani umeme haupo. Kufika pale umeme ulikuwa fezi moja, hivi sasa kuweka fezi tatu. Kwa yote haya yanakuangalia tu na sasa nafanya nini? Ngoja nikimbilie Bunju kwanza. Kwa ndio maana nakuja hapa nizindue rasmi tengeneza jimbo hilo, na katika kuzindua kwa asubuhi nimezindua, niliweka bahasha yangu pale. Sasa bahasha hii inaonekana ndogo ndogo. Sasa huyu askofu anaenda kuweka 10,000. Pengine ndio ninayo, sasa nitafanyaje? Lakini 10,000 kubwa. Ile 10,000 yani maana yake milioni 10 ziko ndani. Ziko humu ndani milioni 10. Nimepata wapi? Siri yangu na wafadhili. Wafadhili siku hizi sio lazima watoke Ulaya, wako humu Tanzania. Wao wamenifadhili wakasema kazindue vizuri, wakanikabidhi bahasha hii. Kwa hiyo bahasha ndio ya kuzindulia hii, kwamba sasa kipenga kimepulizwa, tunasubiri dakika 90 za mchezo wa mpira wa miguu, sio wa vikapu wa nini, wa miguu. Wala sio Yanga na Simba ila ni Wakristo wa Katoliki ambao wamezaliwa katika moja takatifu Katoliki la ambao hawababaishwi na yoyote. Wamesimamia imani yao, wanapenda imani yao, wanajisikia nyumbani kwenye imani yao, na wanajua watapata wokovu katika imani yao. Nilipokuwa padre niliwahi kupiga magoti sehemu fulani, wakalia machozi sana. Sasa siwezi nikapiga magoti, ndio maana nimeandaa hii ili na nyinyi mjue kumbe na yeye ameandaa, kwamba kumbe sio kitu cha mchezo, ni kitu kikubwa ambacho tunakifanya. Jamani, ndio hiyo, nawaombeni sana, nawaombeni sana sana, mnisaidie kuendesha jimbo la Bagamoyo. Na katika kuliendesha jimbo hili ni sisi wenyewe tunajiendesha, maana mimi ni dereva. Sasa pata picha, mimi ni dereva, siwezi kuendesha gari. Nisije nikawa kama jamaa wale ambao kwenye gari, dereva punguza mwendo, punguza, sasa tulia, punguza mwendo, alafu breki, kuna chuma fulani kilianguka sehemu fulani, Ile ndio ilikuwa break. Kwa tukiona chumba kajumba fulani tunakagonga hapa hapo ndio tutasimama. Tunyoke na barabara sawa jamani. Sie tukaanguka sawa. Kama ni mwendo ni mwendo. Kama wimbo ule walioimba, mwendo oh mwendo mbio mbio, mwendo oh mwendo mbio mbio, mwendo oh mwendo mwendo, mchaka mchaka. Naleta hii.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi tunamuunga mkono Baba Askofu kwa uzinduzi huu. Yeye ameshatanguliza cheki yake ya milioni 10. Kwa hiyo naomba sana kila mmoja aende akamsapoti. Tutaanza upande huu, wengine wote tuketi, wanakwaya tuimbe nyimbo nzuri. Misa ya kwanza Baba Askofu ametoa siri ya nyumba yake, hamna kitu chochote mpaka anashindwa kukaribisha wageni. Kwa hiyo tunapotoa tegemeza jimbo, tunaenda kumsaidia angalau nyumba yake ionekane ya kiaskofu. Anasema mpaka sasa hivi hana ofisi, kwa hiyo ofisi ni sisi endapo tutajitoa kwa moyo wote. Kwa hiyo karibuni sana tuweze kumuunga mkono Baba Askofu. Kile tulicho nacho tujipukutishe, tujining'inize kwa ajili ya Baba Askofu. Karibuni sana.
Hazina wa parokia leo pia kanda zilipanga kumuunga mkono Baba Askofu. Kwa hiyo mnapokuja kutoa basi na wale wakanda bahasha zao wazitoe kabisa moja kwa moja.